Basi na wasalimia kwa jina la Yesu. Leo nimekuja tena hapa ili tuweze kuwa na Bible study ambapo tunataka kuchunguza neno fulani hapa ama jambo fulani linalohusiana na wokovu wetu. Katika mafundisho ya Yesu wakati alipokuwa na wanafunzi wake pamoja na Wayahudi, aliwafundisha watu kwa mifano mingi ambayo wakati fulani wanafunzi hata walidai kuweza kufafanuliwa zaidi kwa sababu mifano ilikuwa mizito kwao katika kuielewa. Lakini Yesu mwenyewe anasema kwamba mara nyingi alipenda kufundisha mambo ya kimbingu ama mambo ya kiroho kwa njia ya mifano ambayo iliweza kuonekana wazi ili watu wakawe na uelewa wa haraka. Sasa nataka tuchanganue mfano mmoja ambao aliutoa uliohusiana na wokovu ama mpango wa ukombozi, lakini katika mazingira fulani aliulizwa swali na akalijibu hili swali wakati alipohojiana na Wayahudi kuhusiana na uhusiano kati ya jamii. Yesu alihitaji wanadamu wawe na uhusiano bora, uhusiano mzuri katika jamii maana kulikuwako na uhasama hasa katika wakati wake kati ya Wayahudi na watu wengine hasa Wasamaria pamoja na makabila tofauti tofauti na watu wa mataifa pia kulikuwako na uhasama wakati wake. Lakini Yesu alihitaji kuondoa huu uhasama kwamba waliofiwa na damu ya Mwokozi wote wanakuwa wana wa Mungu. Lakini akahitaji kutackle changamoto hizi kwa njia mbalimbali, lakini kuna mfano ambao aliweza kuutoa mmoja wapo ili tuweze kuelewa nini ambacho alikuwa anafafanusha. Katika kitabu cha Luka mlango wa 10 na kuanzia fungu la 30 kuna mfano hapa nataka tusome Yesu akijibu swali fulani, lakini kwa njia ya mfano huu nataka tusome kwanza mpaka tumalize, kisha tujaribu kuchanganua jambo hapa ambalo lilikuwa ndio maana halisi. Luka mlango wa 10 na kuanzia fungu la 30. Kwanza kulikuwa kuna mahojiano kati ya Yesu na Wayahudi, lakini katika kisa hiki kuna wanasheria ambao mara nyingi walikuwa wakimhoji maswali yaliyohusiana na sheria ya kidini, sheria ya Musa na sheria ya nchi pia katika kipindi cha utawala wa Kirumi. Sasa nikienda to the point katika hili swala kuna hasa nikianzia fungu la 25 ili tupate kiini. Anasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Hilo ndilo swali. Yesu katika fungu la 26 anasema akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Now, hii ndiyo mjadala ambao ulikuwepo kwanza. Nifanye nini nipate uzima milele? Yesu alimrudishia hilo swali huyu mwanasheria, kwa sababu walikuwa hao watu walikuwa wanajua dini, walikuwa wanajua Biblia, hasa waliitwa kuwa watu wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu alipomuuliza kwamba unasoma nini katika Torati, huyu alijibu akieleza kile anachofahamu kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Alimjibu hivyo Yesu. Ndipo Yesu akamwambia fanya hivyo nawe utaishi. Sasa alihitaji kuendeleza mazungumzo huyu mwanasheria akimhoji Yesu kwamba na jirani yangu sasa ni nani? Hili ndilo swali ambalo alimuuliza. Now, swali hili wakati Yesu alipoulizwa na huyu mwanasheria, sasa Yesu alifundisha mpango mzima wa ukombozi. Lakini kwa njia gani? Alitumia njia gani? Basi akajibu namna hii. Sasa kuanzia fungu la 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Verse 33, 35 anasema, hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Sasa hiyo ndiyo swala ambalo Yesu alijaribu kumjibu huyu mtu baada ya kuuliza jirani yangu ni nani na jirani yangu ni nani. Sasa Yesu akatoa huu mfano kuhusu mtu mmoja aliyesafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko na akaangukia kati ya wanyang'anyi. Sasa tunataka kuchanganua jambo hapa. Nini Yesu alikuwa anazungumza? Kama nilivyotangulia kuzungumza awali kwamba Yesu alijibu lile swali, lakini akiuleta mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu, lakini katika mazingira ya jibu la namna hii. Sasa nataka tutumie hii Biblia ili ituelezee ni nini hasa Yesu alikuwa amekileta hapa, ama alikuwa anajibu hili swali katika mazingira haya ilikihusiana na mpango wa ukombozi. Ni nini ambacho maneno haya yote aliyoyazungumza kutoka verse 30 mpaka 35 ni mpango wa ukombozi unaletwaje hapa? Tangu kuumbwa kwa mwanadamu, kuanguka kwake, kukombolewa kwake, Yesu kwenda mbinguni mpaka kurudi tena kwa mara ya pili ambapo sasa tunamtarajia. Yesu alilijibu hili lote swala katika mazingira ya mafungu haya. Basi nataka tutumie Biblia ili tuweze kuyafahamu haya yote. Now, ili tuweze kufahamu Biblia, kuna siri moja ambayo Biblia inajaribu kuiweka ama kuitoa. Ili tuweze kuifahamu Biblia, kuna formula, kuna mfumo fulani ambao Biblia inauzungumza ili tuweze kuifahamu Biblia. Now, mfumo huu unapatikana katika kitabu cha Isaya mlango wa 28 na fungu la 10. Hapa kuna formula hapa ama mfumo ambao Biblia inatoa ili tuweze kuifahamu Biblia. Now, Isaya 28, tusome fungu la 10, alafu tutasoma pia na fungu la 13 kwa sababu kuna uwiano. Haya mafungu yanasema hivi: Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Huu ni mfumo, ni formula ambayo inatumiwa na Biblia ili kuifahamu Biblia, kwa sababu tukihitaji kuifahamu Biblia tuulize hiyo Biblia. Lakini mfumo wenyewe ni nini hasa? Maneno yaliyomaliziwa huku chini anasema huku kidogo na huku kidogo. Ukisoma katika fungu la 13 nalo anasema kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Kwa hivyo hivi ndilo neno la Mungu lilivyo, kwamba ukitaka kulifahamu ni lazima uunganishe andiko na andiko, huku kidogo na huku kidogo, ili uweze kulifahamu Biblia. Now Biblia ni vitabu 66, 66 books ambavyo vipo kwenye kitabu kimoja, lakini vitabu vidogo vidogo mpaka 66. Hakuna mahali katika vitabu hivi ambavyo vimegongana hata mahali pamoja. Hakuna mgongano wa mahali popote. Sisi kwa sababu ya upungufu wa ufahamu wetu, mara nyingi tunaweza ona kama Biblia inapingana, au unaweza soma fungu hili ukadhani kwamba fungu lile lingine limekoroga fungu hili. Lakini Biblia ni neno ambalo lina pumzi ya Mungu, ambalo limevuviwa, ambalo ni Roho yule mmoja aliyetumia watumishi wake kuandika Biblia, kuwavuvia, kuwapatia maneno ya Mungu. Kwa hivyo haiwezekani yule Roho achanganyikiwe, anze kumtumia mtumishi huyu kama Amos, akorogane na Petro, akorogane na Yoeli, akorogane na Ufunuo, akorogane na Habakuki. Hapana, haiwezekani. Upungufu wa ufahamu wetu mara nyingi ndio umetufanya kutoifahamu Biblia. Lakini kama tukitumia mfumo huu uliowekwa na Biblia, tutaweza kuifahamu Biblia huku kidogo na huku kidogo. Now, baada ya kuwa na maelezo haya kiasi, sasa nataka tuingie katika Biblia kueleza ule mfano ambao Yesu alikuwa ameutoa akijibu swali la mwanasheria, na jirani yangu ni nani? Sasa kuna vipengele hapa ambavyo tutavichanganua kutoka kwa yale maneno ambayo Yesu aliyazungumza, ama ule mfano ambao Yesu aliutoa. Tutajaribu kwenda kipengele kwa kipengele ili tufahamu alikuwa na maana gani. Kuna kipengele cha kwanza alisema mtu mmoja, anasema mtu mmoja alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko kuabudu, ama kwenda Yeriko. Mtu mmoja alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kwa hivyo kipengele cha kwanza ni mtu mmoja. Tutataka kujua sasa, kwa sababu huu ulikuwa ni mfano Yesu akijibu swali, huu mfano wenyewe uhalisia wake ni gani? Mtu mmoja huyu ni nani? Tutaenda kupata kipengele cha kwanza hicho. Kipengele cha pili kinasema wanyang'anyi. Yaani huyu mmoja, mtu mmoja alikutana na wanyang'anyi. Kipengele cha tatu, walimvua nguo hawa wanyang'anyi. Walimvua nguo. Kwa hivyo tutazungumzia habari za nguo. Na kipengele kingine kipengele kingine kinachofuata hapo chini ni kwamba wakamtia jeraha. Hicho ni kipengele cha nne. Baada ya kumvua nguo katika kipengele cha tatu, kipengele cha nne wakamtia jeraha. Kipengele cha tano, kuna kuhani na Mlawi. Kuhani stroke Mlawi walipita ile njia, lakini wakakosa kumsaidia huyu, walipita kando. That is kipengele cha tano. Kipengele cha sita, Msamaria sasa alipita njia ile, ndipo akamchukua akamhudumia huyu mtu. Nataka kujua Msamaria huyu ni nani. Kipengele cha saba, huyu Msamaria wakati alipomhudumia, kwanza zile jeraha alizitia mafuta pamoja na divai. Tutataka kujua mafuta haya ni nini. Halafu tutaangalia katika Biblia kipengele cha 8 kinasema kwamba kuna nyumba ya wageni. Alipomchukua huyu alimpeleka katika nyumba ya wageni ili akahudumiwe. Taangalia nyumba ya wageni hii ni nini.
Hicho ni kipengele cha 8. Kipengele cha 9, kuna mhudumu katika ile nyumba ya wageni, kulipatikana mhudumu ambaye huyu mgonjwa alipeanwa kwa yule mhudumu ili aweze kuhudumiwa. Alafu kipengele cha 10, kuna dinari 2 alitoa huyu Msamaria mwema kwa yule mhudumu ili aweze kumhudumia yule mgonjwa. Alipeana dinari 2. Alafu kipengele cha 11 anasema nitarudi tena, nitakaporudi tena kile utakuwa umegharamia zaidi nitakulipa. Sasa tukitumia formula ile ya Isaya ya huku kidogo na huku kidogo, ina maana kwamba tutumie ile ile Biblia ili tueleze huu mpango wote ni ulihusiana na nini, mpango wa ukombozi huu unavyoanza na unavyoendelea, ama jinsi ulivyoanza na jinsi ulivyoendelea. Sasa tukiingia sasa katika Biblia, katika formula ya huku kidogo na huku kidogo, tuangalie mtu mmoja. Mtu mmoja ni nani? Maana Yesu alijibu hilo swali, lakini sasa tunataka kumtafiti huyu mtu alikuwa ni nani? Now, jambo la kwanza tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza fungu la 26, alafu tutasoma mlango wa pili fungu la 8 na fungu la 18. Tutaenda tu taratibu taratibu ili tuweze kuchanganua kila jambo. Mwanzo mlango wa kwanza fungu la 26. Haya. Mwanzo mlango wa kwanza fungu la 26. Nasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mtu, tufanye mtu na tufanye mtu kwa mfano wetu. Nataka tuchukue hiyo point. Mtu mmoja alitoka Yerusalemu kuenda Yeriko. Lakini kulingana na swala hili jinsi lilivyohusiana na mpango wa ukombozi, mtu huyu, kwa sababu ule Yesu alikuwa anatoa mfano kujibu swali la yule mwanasheria. Sasa tunakuja kwa realities, kwa mambo yenyewe halisi. Now, hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu. Mtu huyu ni Adam na Hawa. Lakini wacha tuongeze mlango wa pili fungu la 10, fungu la 18. Tuongeze mlango wa pili na fungu la 8 alafu na 18. Fungu la 8 alafu 18. Tusikize bado, anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Fungu la 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunazungumza kipenge mtu, na anayezungumzwa haya hapa katika haya mafungu ni Adamu. Huyo ndiye mtu. Sasa Yesu kwa kujibu swali la Msamaria ama la mwanasheria alimwanzia historia ya uumbaji wa Adamu. Huyu ndiye mtu. Now, mtu huyu aliyezungumzwa na Yesu kwenye Luka kwamba alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko ni safari ya maisha ya Adamu alipoumbwa na safari yake ya maisha kutoka alipoumbwa na jinsi alivyoendelea na maisha yake, ambayo hata ijapokuwa yake yalikoma, lakini sisi ni watoto wa Adamu. Kwa hivyo tunaingia pale katika mazingira ya Adamu kwa sababu sisi ni watu pia. Kwa hivyo mtu huyu ni Adamu katika kipengele cha kwanza. Huyu aliyezungumziwa kwamba ametoka Yerusalemu kwenda Yeriko ni Adamu katika safari yake ya maisha kwanza, jinsi alivyoanza. Je, kipengele cha pili kinasema kwamba mtu huyu aliweza kupatana na wanyang'anyi. Je, wanyang'anyi hawa ni akina nani? Wanyang'anyi hawa ni akina nani? Tukisoma kwanza katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 fungu la 1 hadi 6. Mwanzo mlango wa 3 fungu la 1 hadi 6. Kuna maneno hapa yanasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika wa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Sasa kule chini kuanzia fungu la 7 kuendelea tunapata kwamba hapa ndipo dhambi inaingia. Yaani mnyang'anyi huyu anayezungumzwa hapa ni Shetani aliyekuja Edeni kwa njia ya werevu, akijitia akitumia kiumbe nyoka ili kuweza kumdanganya Hawa. Hapa ndipo neno jinsi linavyoingilia. Alipokuja Edeni alimdanganya Hawa. Safari ya maisha ya Adamu ilikumbana na adui, mnyang'anyi, mkora. Kwa njia gani? Kwa njia ya maisha haya ya kiroho tunayoyazungumzia, kwamba sasa nyoka akaja, ambayo ni Shetani, akaja Edeni akamdanganya Hawa, naye Hawa akachukua matunda haya, maana baada ya kula akachukua matunda naye akaenda akampatia Adamu, naye akala. Wakawa sasa wamepatikana na wakora, wamepatikana na wanyang'anyi. Nataka tuangalie fungu lingine hapa pia katika kitabu cha Ufunuo, tuone ni nini kile kinachozungumziwa. Ufunuo, nataka tuangalie kitabu cha Ufunuo. Kuna maneno hapa yanayozungumziwa. Ufunuo mlango wa 12. Hebu tusome fungu la 12, just to the point. Ufunuo 12, tusome tu to the point, fungu la 12. Ufunuo mlango wa 12, tusome fungu la 12. Linasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Hii ole, ole ni neno lenye kutangaza hatari. Kwa hivyo huyu ibilisi shetani ambaye aliasi mbinguni, wakati alipotupwa hapa duniani kulitangazwa ole, kulitangazwa hali ya hatari, kwa sababu huyu ni mwizi, huyu ni mnyang'anyi, huyu ni mkora kwa masuala ya kiroho. Sasa kwa masuala ya kiroho, ndio maana kweli alipokuja Edeni aliweza kuja kuwavamia wanadamu, Adamu na Hawa, akawavamia na akawadhuru. Kwa hivyo mtu mmoja tumepata ni Adamu, mnyang'anyi huyu ni Ibilisi Shetani, kwa muktadha wa mafungu ya Mwanzo na pia Ufunuo. Tena tuongeze katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 fungu 44. Tuendelee kuhakikisha. Yohana mlango wa 8, John chapter 8 verse 44. Haya mafungu hapa kidogo na hapa kidogo. Yohana 8:44 tunasoma, nasema hivi. 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni muuaji. Mnyang'anyi anapokuja kukuvamia, ukipona ni bahati, lakini amekuja kuua ili apate kile ambacho anahitaji ya kupata. Kwa muktadha wa swala hili, tunaona kwamba mnyang'anyi huyu hakuja kumwacha salama Adamu, kwa sababu tumeona katika kitabu cha Mwanzo kuona kwamba katika mlango wa 3 kwamba wakati Hawa alipokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, alimpa na mumewe ambaye ni Adamu, naye akala. Hapa wameingia katika hali ya kutenda dhambi, na tutasoma maandiko kule mbeleni kuhusu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo mnyang'anyi huyu alipowavamia hakuacha salama, kwa sababu haya ni masuala ya kiroho, lazima tuyaangalie jinsi yalivyo kiroho. Na kama ilivyotangulia, ili kuielewa Biblia tunafaa kuiuliza Biblia itueleze masuala ya Biblia. Ndio maana tukaangalia pale katika Isaya, tukaona huku kidogo na huku kidogo. Kwa hivyo kufikia hapa katika hivi vipengele ambavyo tumefika, nafikiri tumeweza kuvichanganua vizuri kuhusu kipengele cha kwanza mtu ambaye na halafu kipengele cha pili pia hiki tumeweza kukichanganua kuhusu mnyang'anyi huyu ambaye ni Shetani. Wanyang'anyi hawa tunapata katika Ufunuo kwamba yeye pamoja na malaika zake walitupwa katika dunia hii tuliposoma katika Ufunuo. Kwa hivyo Biblia, Yesu alipomjibu yule mtu, yule mwanasheria kwamba huyu mtu alikutana na wanyang'anyi, huyu ni Ibilisi pamoja na malaika zake, tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo. Basi tunaendelea katika kipengele kingine cha tatu, wakamvua nguo. Kipengele cha tatu kinasema walimvua nguo. Tunataka kuangalia nguo ni nini kwa muktadha wa masuala haya ya kiroho. Yesu alikuwa anazungumza kuhusu jambo gani? Turudi pale pale katika Mwanzo. Msisahau huku kidogo na huku kidogo. Hiyo ndiyo formula ya kuielewa Biblia. Basi turudi katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 3 fungu la 7. Tuanzie pale. Mwanzo 3:7. Mwanzo 3:7, kuna maneno hapa yanazungumzwa. Tunaangalia kipengele cha nguo. Sasa nasema hivi: wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Haya, sasa hapa kuna usahihi wa masuala tunayoyazungumza hapa. Wakamvua nguo, Yesu akimjibu yule mwanasheria kwamba walipomkutana naye walimtia jeraha ama walimvua nguo wakamtia jeraha. Kwa hivyo tuko kipengele cha nguo. Hizi nguo na nimetangulia kuzungumza kwamba hili swala ni mpango wa ukombozi, lakini kwanza unahusiana na tangu uumbaji, mwanadamu alipoumbwa na safari yake ya maisha, safari ya maisha ya Adam kutoka alipoumbwa mpaka mwisho wake, mpaka nasi tunakuwa wachukuzi wa historia hiyo, kwa sababu tunaendelea kuishi. Maana swala hili la somo hili ni kuhusu Yesu kuja, uumbaji, kuja kwa Yesu mara ya kwanza, kufa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, kwenda mbinguni na kuja tena mara ya pili. Swala hili limehusiana na haya. Kwa hivyo katika kipengele hiki, kumvua nguo, Adamu alipofanya dhambi, Biblia inasema walifumbuliwa macho, wakajiona wauchi, wakajifanyia majani ya mtini, ama wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Yule mtu alivuliwa nguo, na tunahusisha swala hili ambalo linaingiliana vizuri na Adamu jinsi alivyovuliwa nguo baada ya kufanya dhambi. Maana hapa sasa alipofumbuliwa macho akajipata kwamba yu uchi, ndipo ashone majani ya mtini ajitengenezee nguo. Dhambi iliweza kuondoa vazi lile la utukufu ambalo lilimfunika Adamu, ambao nguo hii tusome bado katika kitabu cha Warumi. Tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 fungu la 30. Huku kidogo na huku kidogo, msisahau hiyo formula. Warumi mlango wa 8 na fungu la 30. Haya, nafungua Biblia yangu hapa, tunaendelea kusoma Warumi mlango wa 8 fungu la 30. Hili fungu linasema namna hivi kwamba na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa nini nimeunganisha hili fungu? Kuna haki inayozungumzwa hapa kwa wale walioitwa. Aliowajua aliwaita, alipokuwaita alikuja kuwahesabia haki. Nataka tutaunganisha, maana tutaongezea mafungu mengine hapa. Aliyowajua aliwaita, aliyowaita akaja akawahesabia haki. Hebu tujaribu kuachia hapa. Now, hebu tusome fungu lingine ndio tuunganishe vizuri na hili swala. Fungu lingine ili tuweze kuunganisha vizuri ni Mathayo kwanza. Tutaangalia kwanza Mathayo, kisha tuende katika kitabu kingine cha Zakaria. Lakini tuende kwa Mathayo. Mathayo mlango wa 22 fungu la kuanzia 11. Msisahau Warumi, aliowajua aliwaita, aliowaita walipokuja akaja akawahesabia haki. Haya, tuangalie na Mathayo mlango wa 22. Nimesema Mathayo mlango wa 22 kuanzia fungu la 11. Mathayo mlango wa 22 kuanzia fungu la 11. Matthew 22 kuanzia 11. Haya, tusome. Anasema hivi: lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. 12, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Hebu tutaangalia fungu la 13 and 14, lakini hebu tujaribu kuelezana kidogo hili fungu. Kuna mtu ambaye aliandaa karamu ya harusi.
Alafu akawaambia watumwa wake, ukianzia hayo mafungu huko juu, labda kuanzia fungu la 10 tu, ushuke polepole kule chini. Huyu mtu aliandaa karamu ya harusi, alafu akawaagiza watumwa wake waende barabarani huko wakawaalike watu wageni, Wakawaalike watu waje harusini. Lakini wakati walipoitwa sasa kuja, wakaja. Walipoingia mule harusini, ilikuwa ni mpangilio wa mule mtu ulikuwa ni kwamba unapoingia kwenye ile hall ama pale kwenye jumba la karamu, ulifaa kuchukua mavazi ambayo yalikuwa yameandaliwa pale. Usiingie na yako, lakini kuna mavazi yaliyokuwa yameandaliwa, uchukue hayo uvae, ndipo uweze kuingia pale. Huo ndio ulikuwa mfumo. Lakini kuna mtu mmoja alikuja, kama katika haya mafungu ambayo tumesoma sasa, kuna mtu mmoja ambaye aliingia lakini hakuvaa vazi la harusi. Ndipo fungu la 11 tuliona hivyo. Fungu la 12 ndio akamwambia rafiki, uliingiaje humu na huna vazi la harusi? Yule mtu akatekewa. Tunaona fungu la 13 na 14 anazungumza kuhusu mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Now, Luke Warumi alisema hao aliowaita aliwahesabia haki. Tusisahau. Mathayo anasema kuna watu waliitwa waje wavae vazi la, na walipokuja walifaa wavae vazi la harusi ndio waingie pale ndani. Kwa hiyo vazi hili la harusi ukiunganisha na Warumi, Warumi anasema wale aliowaita. Now Mathayo anasema wale watumwa wakawaita watu wakaja. Warumi anasema wale walioitwa walihesabiwa haki. Now Mathayo anasema wale walioitwa walipokuja walifaa wavae vazi la harusi ndipo waingie pale ndani. Kwa hivyo vazi la harusi hili ni hii haki ambayo Warumi hapa anaizungumzia kwamba wanaitwa wavae vazi la harusi ambao ni haki ya Kristo katika Warumi. Nadhani hapo tunaelewana vizuri. Maana Mathayo anajaribu kuzungumza hapa kwamba walipokuja karamuni walifaa wavae vazi la harusi. Warumi anasema kwamba aliowaita Yesu aliowaita aliwahesabia haki. Kwa hivyo aliwaita wavae vazi la harusi. Yaani vazi la harusi hii ni haki yake Kristo. Yes. Hii ndio formula ya kuifahamu Biblia. Kwa hivyo tukirudi kule Edeni kumhusu Adamu, tunaona kwamba wakati shetani alipokuja, aliyemnyang'anyi sasa akamvua nguo. Na tumeona kwamba pale wakajijua wa uchi, wakajishonea majani ya mtini. Nguo hii iliyovuliwa ni nini? Ni utukufu wa, ni haki ya Kristo ambao kwao ilikuwa kama utukufu uliowafunika wasijione kwamba wa uchi. Christ is righteousness ndiyo vazi. Bado hatuna haraka sana. Tunaweza angalia mafungu mengine mazuri pia katika kitabu cha Zakaria. Zakaria mlango wa 3, tuanzie fungu la kwanza. Zakaria mlango wa 3, tuanzie fungu la kwanza. Nafungua Zakaria mlango wa 3 kuanzia fungu la kwanza. Anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Tunaendelea fungu la pili. Bwana akamwambia shetani, Bwana nakukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Haya, fungu la 3 anasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Tumeingia nguoni hapa. Haya, Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Verse 4 anasema hivi, naye huyo akajibu akamwambia, Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Sikiza statement. Mvueni mavazi yale machafu. Alipovuliwa akasema, nimekuondolea uovu wako. Vazi hili lakini linazungumza nini? Alipovuliwa akaambiwa, nami nimekuondolea uovu. Hapo unaweza unganisha. Hebu tusome fungu la 6. Sikiza fungu la 6. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Sasa mavazi amevikwa, sasa malaika wa Bwana anaweza kusimama karibu. Mavazi haya yanayozungumzwa hapa ni haki ya Kristo, yale waliovikwa. Mavazi machafu yaliyovuliwa ni dhambi, kwa sababu fungu la 5 anakuambia nimekuondolea uovu wako. Alipovuliwa yale mavazi, kisha maneno yakafuata nyuma, nami nimekuondolea uovu wako. Yale mavazi machafu ni dhambi, na mavazi yale ambayo yanavikwa huyu mtu ni righteousness of Christ, haki ya Kristo, yani ondoleo la dhambi, yani msamaha wa dhambi. Unapopata haki ya Kristo umepata msamaha wa dhambi. Hiyo ndiyo maana yake, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hivyo tukirudi Edeni, kwa sababu huu ndio mpango mzima wa ukombozi, tukirudi Edeni kwamba wakati Adamu alipoanguka katika dhambi, aliondolewa ile haki ya Kristo sasa ilitoweka kwake, akajipata yeye mwenye dhambi. Lakini angalia, anashona majani ya mtini, but fig trees cannot cover sin. Majani ya mtini hayawezi kufunika dhambi au kuondoa dhambi, kwa sababu yale majani ya mtini hata alipojitengenezea nguo, baada ya dakika kidogo yangekauka, yangenyauka na yakapukutika chini, bado angeonekana uchi tu. Hii ni tabia ya wengi leo, lakini hilo ni somo peke yake. Hili ni somo la peke yake hili. Watu wengi wana tabia ya kujitengenezea majani ya mtini kujivika, badala ya kuvaa haki ya Kristo. Wana haki zao wenyewe wanazojitengenezea. Haya yanaonekana tele katika kila kona, na hata mafundisho mengi potovu yanayoonyesha kwamba hawa watu wana their own righteousness badala ya Christ's righteousness. Lakini hilo ni somo kivyake. Nataka tuendelee na hivi vipengele. Kwa hivyo tumesawazisha hapa katika kipengele hiki cha tatu, kumvua nguo. Nguo ni Christ's righteousness, ni haki ya Kristo. Kwa hivyo Adamu alipofanya dhambi, haki ya Kristo ikatoweka. Sasa akawa mwenye dhambi, ndipo akajiona dhambi yake. Lakini ili liwe somo kwetu, hapa tunaonekana kwamba Adamu anajitengenezea majani ya mtini. Liwe somo kwetu kwamba haki yako haiwezi kukuokoa, ni haki ya Kristo. Hapo tumechanganua vizuri. Sasa tunataka tufike kipengele cha 5 ili tuweze ama kipengele cha 4, sorry, maana kipengele cha 4 kinazungumza kuhusu jeraha, wakamtia jeraha. Nataka tuangalie hiki kipengele cha 4, halafu tuone tutafanyaje kule mbele. Now, walipomvua nguo walimtia jeraha. Jeraha hizi ni nini? Jeraha hizi ni gani? These are spiritual things. Haya ni masuala ya kiroho. Biblia tuitazame katika mazingira ya kiroho, sio kuifafanusha kimwili. Ndio hapa tunaunganisha huku kidogo na huku kidogo kama formula ama mfumo tuliopewa na Isaya ili tuweze kuifahamu Biblia iliyo kiroho. Haya, jeraha hizi ni gani? 6, Isaya mlango wa kwanza fungu la 6. Kwanza tuanzie hapa. Isaya mlango wa kwanza fungu la 6. Isaya mlango wa kwanza fungu la 6. Anasema namna hivi: Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machibuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Tangu wayo wa mguu hadi utosini hamna uzima. Jeraha zimetajwa hapa, zile alizoingizwa yule mtu ambaye tumempata ni Adamu. Dhambi ilipoingia ilileta jeraha. Now, jeraha hizi ni nini? Unaona sasa zile ambazo zinazungumziwa. Wakati Adamu alipofanya dhambi, aliingia katika uasi, na uasi ni kuzivunja sheria za Mungu. Wakati alipovunja amri ya Mungu, dhambi iliingia. Hii ndiyo jeraha. Hivi ndivyo vidonda ambavyo havikufungwa fungwa. Hili ndilo jeraha ambalo linazungumziwa hapa. Isaya anazungumzia kuhusu jeraha, vidonda, ikisimamia dhambi ambayo iliingia wakati Adam alipoweza kula tunda la ujuzi ama la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Katika kipengele hicho cha nne tutaachia hapo ili video nyingine inayokuja tutaanzia kipengele kile kinachofuata. Ujaribu kuendelea polepole mpaka tutakapomaliza. Kwa hivyo fanya bidii usikose video itakayofuata kwa sababu tutakuwa tunamalizia somo hili. Bwana awabariki. Amen. Tuombe. Asante Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema umetupatia nafasi ya kutafakari. Tuongoze na Roho wako ili tukaweze kulifahamu neno lako, nasi tukapate ujuzi wa kweli, ili tukapate kuwa huru, nasi tujiandae kwa ajili ya ujio wa kwako wa mara ya pili. Tuongoze katika jina la Yesu, amen.